Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo wakati akipokea msaada wa jumla ya shilingi bilioni 1.040 kutoka kwa watumishi na wadau mbalimbali, zikiwa ni misaada kwa wananchi walioathirika na tetemeko la ardhi lililotokea mkoani Kagera Septemba 10 mwaka huu.
Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba michango hii ambayo tunaipokea ya fedha na vifaa mbalimbali vya ujenzi pamoja na vyakula tunaendelea kuvipeleka Bukoba vyote. Tuna kamati moja tu inayoshughulikia ugawaji na kamati hiyo iko Kagera.
Akikabidhi michango hiyo, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi amesema anaamini michango hiyo itasaidia kuwafuta machozi waathirika, japo hailingani na kile walichopoteza.
Watumishi wa umma tumeguswa na jitihada za viongozi wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais na wewe mwenyewe binafsi katika kuhamasisha wananchi wote kuchangia katika suala hili ambalo limewakumba ndugu zetu wa Kagera. Kama Watanzania wengine, watumishi wa umma tumeamua kuitikia wito huu kwa kuchangia ndugu zetu walioathirika na tetemeko hili, na tunafahamu kuwa mchango tunaotoa leo hii hauwezi kutosheleza kurejesha hali ya waathirika wote katika hali iliyokuwepo kabla ya tetemeko hili.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu amepokea michango ya shilingi milioni 40 na kati ya hizo shilingi milioni 20 zimetolewa na kampuni ya ujenzi ya Chiko ya China na shilingi milioni 20 nyingine zimetolewa na Umoja wa Wafanyabiashara na wenye viwanda wa India waliopo nchini. Waziri Mkuu pia ametoa ufafanuzi juu ya malalamiko ambayo yamekuwa yakitolewa na baadhi ya watu na waathirika wa tetemeko hilo kuwa misaada haiwafikii.
Kunaweza kutokea malalamiko kwamba wengine hawajafikiwa, lakini nataka niwahakikishie waathirika wote wanatambulika kwa sababu walisharatibiwa na kamati za maafa za wilaya. Tutawafikia wote.
Tetemeko hilo lililotokea Jumamosi Septemba 10 mwaka huu lilisababisha vifo vya watu 17 na wengine 440 kujeruhiwa, huku nyumba 2063 zikianguka na nyingine 14,081 zikiwa katika hali hatarishi baada ya kupata nyufa. Kutoka jijini Dar es Salaam, naitwa Juliet Robert, ITV.